Kazi yao, mdomo yao ina kupoa ni nini kwa Kimaragoli? Wanamwaga mwaga, sio? Wacha tusome Kiswahili nasemaje. Methali 19 mstari wa 9, majibu ya watu waongo. Inasema hivi, shahidi wa uongo hataacha kuadhibiwa, naye amwagaye uongo ataangamia. Amwagaye uongo ataangamia. Hili jambo linasema kwamba kuna shahidi wa uongo, yeye anayekuwa shahidi wa uongo atapata adhabu, lakini yule anamwaga, yule sema anayemwaga uongo. Kuna watu wanamwaga uongo, sio? Huu ukitoka huu ni mwingine, huu ukitoka huu ni mwingine, na ndio mahakama ina ustadi sana. Huwezi kutoa ushahidi leo wakuambie rudi kesho, watakuambia rudi baada ya miezi 3. Wanajua upende usipende, kama ulikuwa shahidi wa uongo utateleza. Wakati wa cross examination watakuuliza maswali na utasema ile ng'ombe ambayo ulisema uliona ilikuwa nyeupe au ilikuwa nyeusi? Ulisema nyeupe, lakini sasa utasema nyeupe, nyeusi, kwa sababu uongo hauwezi kustiri ukweli unapokuja. Uongo unaweza kusema uongo for 9 days, siku 9 utakumbuka uongo, siku ya 10 umesahau. Wakwambia sema tu story ulikuwa unasema, utasema tofauti. Bwana asifiwe. My friends, let's come back to the Lord. Because the Bible says, if you are a false witness, kuwa shahidi wa uongo lazima utaadhibiwa. Na wewe unayemwaga uongo, wewe utaangamia. Kuna kuadhibiwa na kuangamia. Sasa huyu Anania aliangamia ama aliadhibiwa? Na Safira aliangamia ama aliadhibiwa? Aliangamia pia. Bwana asifiwe. Na sasa si ukiangalia, si walikufa wote? Bwana asifiwe. Lakini mwingine alikufa kwa ajili, kifo ilikuwa ni kuadhibiwa, na mwingine kifo ilikuwa ni kuangamizwa. So at the end of the day, kama uko hapo unashirikiana kwa mtu kwa mambo ya uongo, hasa nyinyi ambao mlikuja kukaa scheme, unaibia mwingine shamba kwa sababu ako Nairobi. Unapopanda mwaka huu unatoa fence, unaongeza inchi 1, mpaka mwenyewe anakuja anasema shamba yangu ilikuwanga mkubwa, mbona imekuwa kidogo namna hii? Na wengine nasema hasa assistant chiefs na machifu wamekuwa waongo siku hizi, ukiwapelekea pesa wanakuibia shamba la wenyewe. Wewe umeenda kununua a point ya shamba, alafu unaanza kusema ulinunua shamba yote. My friends, kama uko hapa kwa kikundi hicho cha kusema uongo, ujue kama wewe ni umemwaga uongo, unamwaga uongo, uongo utakuangamiza. Na kama wewe ni shahidi wa uongo utaadhibiwa. Najua tuko hapa tunataka kufanya kazi ya Arula, na wale ambao wamesikia ujumbe huu, si ujumbe mbaya, ni mzuri tu. Kusikiza ujumbe huu ni kusema kwamba Mungu anakupenda. Sema Mungu ananipenda, nitawacha uongo. Si wote wamesema, kwa sababu wengine nasema basi, lakini najua si ni binadamu, hatuwezi kukamilika isipokuwa vile umesema hivyo, hutawacha uongo dakika hii, lakini in the process the Holy Spirit will help you slowly by slowly mpaka wakati utamaliza. Bwana asifiwe. Kwa sababu wote ambao tuko hapa, we have come short of the glory of God. Tumepungukiwa neema ya Mungu. Na kwa hiyo nawaombea watu wote wa Lumakanda kwa unyenyekevu na kuwa watu watulivu, lakini siku ya leo nakwambia kwamba kama unajua huwezi kusaidia kanisa, kama unajua huwezi kusaidia mtu, usimdanganye asubiri msaada wako. Mwambie tu sina.